Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdihi, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala udkhulu fi silmi kafa, sadaqa Allah. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa na viongozi wote tulioko hapa, itifaki imezingatiwa. Kwa hakika siku ya leo ni siku ya historia kubwa katika jiji letu la Mwanza. Waislamu maeneo mengi wamekuwa na mazoea na kukariri kwamba watafuta haki ama wenye kufanya harakati mbalimbali sio watu wa baraza. Naomba kukuhakikishieni ya kwamba kupitia aya ambayo nimeitanguliza kuisoma kwa fasiri yangu mie, na kuambieni kwamba ingieni wazima wazima ndani ya baraza, msiingie mguu moja ndani mguu moja nje. Ukiwa ndani ya baraza hakuna kinachoshindikana katika mgongo huu wa ardhi. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, kwa niaba ya Sheikh wa wilaya katika wilaya yetu mama, mimi binafsi nina furaha ambayo haina kifani, lakini furaha hii haikuja kwa bahati mbaya, imekuja kwa juhudi za makusudi ambazo zimefanywa na shekhe wetu kipenzi Shekhe Hassan wa Kabeke. Maneno yangu kwake nitanukuu maneno ambayo alipata kuyasema Said bin Amir al-Jumahi alivyoingia katika utawala wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar alikuwa ni kiongozi jemedari ambaye alikuwa akiogopwa sana na watu kwa sababu alikuwa hasemi mara mbili. Akisema mara ya kwanza hujaelewa, kinachofuata kitakufanya uelewe zaidi. Lakini yeye hakumuogopa, na mimi pia simuogopi shekhe wa mkoa. Namheshimu, nampenda kama mzazi wetu, kama mtetezi wa wanyonge. Alienda akamwambia, ya Umar, usika an takhsha Allah fi nnas wala takhsha an-nasa fi llah wala tukhalifu qawluka fi'laka fa inna khayra alqawli ma saddaqahu alfi'l. Akasema maneno mengi, lakini katika maneno hayo akasema waghdhi fi ghamarati alhaqi, akamwambia jitose katika matatizo ya haki. Leo shekhe wetu wa mkoa hili alilofanya ni jambo kubwa na nampongeza sana. Hakuna sehemu ya kukimbilia zaidi ya kwa Allah tabaraka wa taala. Leo Waswahili husema ukitaka kuonekana mbaya dai chako. Hili ni jambo ambalo limewashinda watu wengi, lakini shekhe huyu amethubutu. Nitumie fursa hii kukuombeni watu wote wa mkoa wa Mwanza tushirikiane kwa pamoja, tumkumbuke shekhe huyu kwa Allah tabaraka wa taala, kumuomba Allah ampe hifadhi, ampe ulinzi ili aweze kuturejeshea haki zetu ambazo zilikuwa zimepotea.
Amin. Amin. Amin.
Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ninaitwa Sheikh Hassan Yasini Mchondo, mwenyekiti wa idara ya tablighi na da'wa mkoa wa Mwanza. Kwanza nitoe shukurani za dhati kwa Sheikh wa mkoa na jamii yako yote inayokuzunguka.
Lakini pili, Shekhe, nikisiposema hili nitakuwa nimekosea, kwamba nishukuru mashekhe wa kata. Hata uliposema kwamba kila mmoja aombe dua, kila mmoja alionyesha anaomba dua. Tafsiri yake ni kwamba kama kuna mtu anajidanganya danganya kwamba yeye anajua dua zaidi, kumbe mashekhe wa kata wanaweza kuinusuru hii Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA hata kama utakaa pembeni.
Sallu ala Rasulillah.
Lakini la mwisho kabisa nihusie, kwa sababu idara yetu kazi yetu ni kuhusia amani. Nihusie kwamba Waislamu ili tuweze kuwa na mafanikio lazima tuwe na utulivu na taa kwa viongozi wetu, na si viongozi pamoja na kuitii serikali, lakini pia ni pamoja na sisi wenyewe kujithamini. Hapo tutakuwa tumetekeleza mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa niaba ya idara ya tablighi na dawa mkoa, nizungumze haya machache kwa sababu utulivu huu unaonyesha idara inafanya kazi, na kama idara inafanya kazi hatuwezi kusema mengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.